Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tuendelea na baadhi za adabu za kusoma Qur'an tukufu. Wiki iliyopita tulifikia 7, leo tuko katika ya 8. Na mara mingi sisi walimu ama wanafunzi tuko na udhaifu fulani, udhaifu ya kutumaliza vitabu. Mtu anaanza kitabu fulani, anafika katikati anawacha, anashika kitabu kingine na mfano wake. Sioni kama jambo kama ile ni la sawa. Kwa hivyo msione kwamba mbona kila siku tu ni jambo lile lile, hapana. Kuna kumbusho mbili tatu ambapo kwamba huenda ikafaa mtu, labda mtu anafanya jambo haelewi ama labda amesahau na mfano wake. Katika adabu za kusoma Qur'an tukufu, istihbabu qira'ati al-Qur'ani ala tahara. Inapendekezwa Muislamu kusoma Qur'an ila hali kama yeye yuko katika hali ya utahara. Mtu anaweza kuwa ni msafi lakini hayuko tahara. Naam. Kwa mfano kama kuna baadhi ya watu ambao kwamba hawajui kuoga janaba vizuri. Hawa mamama mara nyingi unapata mtu anaoga janaba, labda nywele yake amekopeleka peleka saloon, anachukua kitu kama ile nini, ile kitu kama water profile anaweka kwenye kichwa, alafu anaoga anajigamba, anatoka pale kama ashaoga janaba. Naam, anaweza kuwa ni msafi wa mwili lakini hayuko tahara. Naam. Yustahabu liqari alqur'ani an yakuna ala tahara. Kuna pendekezo ya msomaji wa Qur'an awe yuko katika hali ya utahara. Tahir albadani, awe ni msafi wa mwili, wa thiyabi, na zile mavazi amezivaa, wal makani, na ile sehemu ambayo kwamba ameketi. Li'annahu afdalu dhikri, kwa sababu Qur'an tukufu ndio dhikri ambayo kwamba utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni bora zaidi. Kama yahsunu minhu, vile vile inapendekezwa ni bora kwa yule msomaji an yutayiba famahu bisiwaki wa nahwihi, asafishe mdomo wake kutokamana na mswaki na mfano wake. Mima yahsulu bihi atanzif, katika yale vitu ambavyo kwamba vinafanya mdomo inakuwa ni safi. An Abi Umamata radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anaripoti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siwaku matharatun lilfami, mswaki utahirisha mdomo, mdomo ikawa ni safi, inatoa harufu nzuri. Mardhatun lirabbi, na vile vile inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, fa innal malaikata yata'adhauna mimma yata'adha minhu ibnu Adam, hakika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huudhika na vile vitu ambavyo kama vinaudhi watu wa kawaida. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kuja msikitini hali ametafuna kitunguu saumu ama kitunguu maji, kitunguu ya kawaida, kwani huwa mara mingi haitoi harufu ambayo kama ni nzuri, maana kama imetafuna kama ni mbichi, lakini kama imeiva mara mingi huwa inaondoa nini? Inaondoa ile harufu mbaya. Vile vile uqas inafanywa kias chochote ambacho kwamba hakitoi harufu nzuri. Kama unapata kuna baadhi ya watu ama kwamba wako na mtihani, kuna mtihani kwamba wanavuta sigara. Sasa mtu anaswali kando yako, ile harufu inatoka mdomo wake si harufu ya kupendeza, anakuwa anaudhi watu na vile vile anaudhi malaikatul kiram, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kwa kuwa ni mswaki, mtu akipiga mdomo wake inakuwa ni msafi, inakuwa ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ule mvutaji sigara anapotoa harufu mbaya mdomoni mwake, vile vile anamchukiza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ipokelewa na Ibn Majah na ni sahihi alivyosema Sheikh wetu Albani, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Kwa hivyo hapa kuna kipengele alqira'atu lighairi wudu, kusoma Qur'an kwa yule mtu kwamba ana udhu. Ajaza baadhi ulamai qira'ata alqur'ani ala ghairi tahara. Kunao wanachuoni wengi tu ama kwamba wamejuzisha, wamesema ni sawa mtu kusoma Qur'an tukufu kama ilhali kwamba hana udhu. Wanukila alijma'u ala jawazihi, Na kuna wengine ambao kwamba walisema kama kuna ijma' kwamba inafaa mtu kusoma Qur'ani bila kushika udhu kwa sababu moja ama nyingine. Labda unapata kama kuna wakati baridi kama saizi mtu analemewa na labda kuguza maji na mfano wake. Naam. Ama kauluhu ta'ala, ama wanasema neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun. Hii Qur'an ishikwi, haiguswi isipokuwa na watu kama wametahirishwa. Qala ghairu wahid min salaf humul malaika. Wengi katika salafu salih walisema hawa kama wametahirishwa ama kama wamesafishwa ni nani? Ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inachokusudiwa hapa si Qur'an kama tuko nayo hapa, ni ile Qur'an ambayo kwamba iko katika lauhi al-mahfudh. Alqira'atu lilhaidhi wan-nufasa, kisomo cha Qur'an tukufu kwa wale wenye hedhi na wale wenye nifasi. Wanasema la ba'sa lilhaidhi wan-nufasai an taqra al-Qur'ana wa tahfadhahu ala sahihi min kalam ahli al-ilm. Wanasema hapana ubaya wote kwa yule mwanamke mwenye hedhi au wale wanawake wenye nifas. Hedhi ni ile ada ya kila mwezi na nifas ni ile damu ambayo kwamba huwa inatoka mwanamke wakati baada ya kujifungua, inaitwa postnatal bleeding. An taqra al-Qur'ana, hakuna ubaya yeye kusoma Qur'an, wa tahfadhahu, na vile vile kuhifadhi Qur'an kama ile, ala sahihi min kalami ahli al-ilmi, kwa sahihi wa maneno wanachuoni. Li'annahu lam yarid nasun sarihun sahihun yamna'u al-hayd wa nufasa min qira'ati al-Qur'an. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Wanasema kwamba haikuja dalili ama kwamba iko wazi wazi na vile vile ni sahih ama kwamba inamkataza huyu mwenye hedhi na mwenye nifasi kusoma Qur'an tukufu. Ama mayuru wa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ama yale mapokezi ambayo kwamba inapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio madhhab Imam Shafi'i, la taqra'u al-haidhu, hasomi haruhusiwi mwenye hedhi kusoma Qur'an, wala aljunub, wala mwenye janaba, shay'a min al-Qur'an, chochote katika Qur'an tukufu, fadhaifun. Hadithi kama hii ilipokelewa kwa njia ambayo kwamba haikusihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu swali ni kwamba huyu mwenye hedhi na mwenye nifas atasomaje Qur'an tukufu? Walaha an taqra'a ala dhahri alqalbi. Huyu mwanamke kama amehifadhi Qur'an tukufu asome kwamba kwa kutuangalia, labda amehifadhi Qur'an tukufu anaweza akasoma bila kushika ile mushaf. Na mara mingi wametoa dalili nyingi za kiakili kwamba mara mingi mwanamke wakati anakuwa katika hizi ada zake ama baada ya kujifungua, wakati kama toa damu kama si safi, mara mingi anakuwa shetani, mara mingi huwa anakuwa anaandama katika maule. Shetani mara mingi anamwandama katika maule kwa ajili mwanamke katika hali kama ile huwa haswali. Sasa swala ndio dhikri kubwa, haswali tena Qur'an tukufu tena akatazwe kusoma. Sasa unapata mara mingi hata tukisoma Qur'an na watu wengine ruqya, unapata kwamba ule jina na anahangaika pale, anaanza kuzungumza akisema kwamba huyu mwanamke mimi nilimuona wakati katika hali kama si usafi, nyumbani kwake hakuna Qur'an nawekwa, yeye mwenyewe asome Qur'an, hali ya swala pia iswaliwi ndani ya nyumba. Mimi nikaona mahali kama pako free, mimi nikaingia. Naam. Kwa hivyo kutokana na hali kama ile, na kuna wanawake wengine ambao kwamba wanapata kama hii nini, hii mambo ya nifasi, postnatal bleeding inaenda mpaka hata siku 40 wengine, ama hedhi kuna wengine mpaka inaenda mpaka siku 7 mpaka siku 15. Sasa siku 15 yote Muislamu akae kama swali, hasome Qur'an tukufu na nini, tutakuwa tu bila shaka tumfungulia nani shetani mlango kumwangamiza dada kama yule. Au min al-mushaf, ama kama hajahifadhi Qur'an tukufu anaweza kusoma katika mushaf, hasa hasa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khairi kama ile hawatanyimwa kwa ajili wamepitia mambo kwamba maumbile ama kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wayafanye. Duna antamassahu mubasharatan, bila kuishika kwa mkono wake yeye mwenyewe ile mushaf ile, kwa karama mushaf, asiguze ile mushaf na mkono wake. Wala antaqra bihailin, yeye kama ataweza kusoma asome kutumia nini? Haili ni kitu kama kizuizi hivi, achukue kama kijinguo hivi ama kitambaa afunge na ile mkono, au ile kufazaini ama nini, ama zile gloves zile. Sasa akishika pale gloves, inakuwa sasa ile gloves ndio imeshika baina yake na baina ya Qur'an tukufu. Sasa yeye hata akigeuza hivi si sawa na mtu ambaye ameshika Qur'an tukufu. Wanasema awe al-ud, awe na kitu kama kijimswaki hivi ama kwamba anapindua nazo nini zile karatasi za Qur'an tukufu, akisoma soma akiendelea kusoma. Amu awe na kijana mdogo pale, yule kijana wake mdogo ama binti yake mdogo, Ama kama pindi anaposoma pale vile akimaliza page anageuza ile page nyingine na mfano wake. Naam. Wabihadha qala Ibn Baz, Ibn Baz amesema kauli kama hii, wal Albani, Sheikh Albani wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Tena wakasema hasa hasa wala siyama almuallimat, sana sana wale kama ni walimu. Naam. Mwalimu atakaa siku 40 kama yasomeshi Qur'an tukufu, atakaa siku 15 kama yasomeshi Qur'an tukufu. Watalibat, na vile vile wanafunzi, hasa wanafunzi wasichana dogo dogo hao mara nyingi unapata kama atasahau Qur'an tukufu. Naam, atasahulishwa, sorry. Walhafidhat, na vile vile wale kama wanahifadhi Qur'an tukufu lilqur'ani alkarim. Ama qauluhu ta'ala, Ibn Qayyim anasema neno la Allah subhanahu wa ta'ala isemao kama tulisoma hapo awali, la yamassuhu ila almutahharun, hii Qur'an tukufu haitaguzwa isipokuwa na watu ambao wametahirishwa. Hii ni Suratul Waqi'a aya 79. Akasema humul malaika, hao viumbe ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema walau arada almutawaddiin, lao Allah subhanahu wa ta'ala angekusudia wale mkama wametawadha katika haya kama hii, angesema laqal, angesema la yamassuhu illa almutatahhirun, hawataisoma Qur'an tukufu isipokuwa watu kama wamejitahirisha. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna waliotahirishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambao kama anasema kama ni malaika, na kuna wale ambao kama wanajitahirisha. Sasa wale ambao kama wanajitahirisha ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia katika ile maumbile yao kuna mambo kama yanatoka kwa wao, kuna haja kubwa, kuna haja ndogo, madada zetu, kuna hiyo hedhi na nifas na mfano wake. Lakini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala si wanaume si wanawake, hawakuli hawakunywi, hawana shahwa ya aina yoyote. Sasa hawa wamesafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sasa almutatahhirun, wale wenye kujisafisha ni hawa viumbe ambao kama sisi ni wanadamu ambao kama na majini, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia nini? Amepatia mtihani huo. Labda mtu angeuliza majini wana nini vipi? Ni viumbe tu kama sisi. Allah amesema amewaumba, akapatia uwezo ambao kwamba hakutupatia sisi, na vile vile sisi kuna uwezo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ambao majini hawana. Ndio sababu unapata kama khilafa uongozi katika ardhi kama hii ni ya wanadamu. Unapata ndio sababu majini wao hawaonekani na wanaogopa sana wanadamu. Sasa wanadamu walipoanza kujidhalilisha mbele ya majini, majini wakaona kwamba watu wanatuogopa, fazaduhum rahaqan, wakaanza kuwatishia sasa. Usimunishinjia mkondo mweusi ama mbuzi mweusi, sitoka ndani na mtoto wako, sifanye hivi na hivi. Wakaanza kutishia nani? Wanadamu. Nikutaka story zaidi kuhusiana na majini, soma Suratul Jinni utapata habari kama hizi ile. Kama qala ta'ala, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yuhibbu at-tawwabina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kutubu mara mingi mingi. Kutubu maana yake ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara mingi, si mara moja. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale mkama wanajisafisha, wale mkama wanajitahirisha. Suratul Baqara aya 222. Wa fil mas'alati khilafu baina al-ulama wallahu a'lam. Na masala kama hii kunayo tofauti baina wanachuoni na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Leo naona tutasimamia hapo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khairan. Labda kama kuna kitu mtajafahamu anaweza kauliza. Naam, iyako.